Habari gani fayetu wa Fety Media, ni muda mwingine huwa hapa mzuri tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana kupashana habari kede kede moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mahali ni hapa tu Fety Media, upati kwengine popote pale. Ambatana na sisi kwa ajili ya kuendelea kujivunia kupata habari za uhakika na moto moto kutoka hapa kwetu Fety Media. Nikumbushe kusubscribe, kutana on notification, lakini nikwambie tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kede kede moto moto nakutana navyo hapa Fety Media. Niko na mwenzangu bwana JR, kuna mengi makubwa ambayo tumekusanyia kwa siku hii nzima ya leo, na muda kama huu tunakuja kupatia kama zawadi. Cha msingi tu kana sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kuendelea kukijua kipi ambacho tumekuletea dawatini kwa siku hii ya leo. Bana, aha, nimeamka au nimekutana na habari kubwa ambayo inazidi kutikisa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu, mwanadada, dada yetu, shemeji yetu, bibi Jacqueline Wolper kushuka na waraka mzito ukihusisha kurudiana na mume wake. Na tumejua vitu vingine ambavyo tulikuwa hatujavijua kabisa kabisa kuhusiana na mahusiano yao hao katika ndoa hiyo, kutokana na maneno ya chini chini, baadaye wakaja kuzungumza wao wenyewe kwamba especially kwa bibie huyu Wolper kwamba soon anaenda mahakamani kwa ajili ya talaka, na alikuja akaandika huko mtandaoni kwamba mimi tena sio hivi na vile, mume wangu tumeachana na nini, lakini this time around tukapata kuona first post kutoka kwa mume wake huyo akiwa anaonyesha kwamba akiomba radhi na akiomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia katika mahusiano hayo. Lakini waraka ambao ulikuwa umeshtua watu wengi sana ni wa bibie mwenyewe Jacqueline Wolper, na wengi wakiwa wanacheka, lakini wengine walikuwa wanahuzunishwa sana. Lakini kumekuwa na grupu ambalo limejiibua na kumpongeza kwa hatua hiyo muhimu ambayo wameifanya, kwa sababu wao wawili wako na watoto wadogo, na hao watoto wadogo wana wish kuwa na bond na mama na baba for the same time. Na luku kama alichokuwa amekipublish au alichokuwa amekipost bibi Jacqueline Wolper, Wolper Stylish, anakwambia najua mambo mengi yametokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee. Mume wangu nisamee, nisamee pale nilipokuwa nimekosa na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira, lakini najua bondi yetu ni ya kipekee, jinsi tunavyoelewana ndo jambo muhimu kwangu. Nashukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu, ninakuamini na niamini. Mungu aendelee kwa pamoja nasi, alinde familia yetu mpaka hapo mwisho, kama kiapo ambacho tulikuwa tumeapa katika shida na raha, katika tabu na magonjwa na vitu vingine kama hivyo hapo. So kitendo cha bibie huyo pia kuandika kwamba jana ndio imekuwa ni siku ambayo pete amevishwa baada ya mwaka mmoja na nusu, pete ya ndoa. Kuna maana jambo lao lilikuwa ni la kitambo mno mpaka kufikia mwaka na nusu, kutoka hiyo siku mpaka jana ni siku nyingi mno. Ugomvi wao unaonekana ulikuwa umeanza, na hatimaye bibi akaamua achukue maamuzi magumu kuitoa pete ile ya ndoa katika kidole chake mwenyewe, na hatimaye jana kurudishwa na bwana huyo Rich Mitindo. Niko na mwenzangu hapa bwana JR Senior. Kwa upande wako unavyoona hii swala lilikuwa viliko very serious au pengine ilikuwa ni issue tu ya kutaka kuwapima kwa jua wabaya wao ni wapi ambao wanafurahia penzi lao kuvunjika?
Wasanii kama wasanii hawaelewekagi, ndio maana sana maisha ya kisanii kuna mambo mengine kama ya kifamilia afu analeta mtandaoni, unajua kabisa hizi ni kiki. Hizo zote zilikuwa ni drama. Sidhani kama kuna ukweli wowote hapo kati ya hayo maswala. Yeah.
Lakini pia kutokana na lifestyle ambayo alikuwa anaishi hapo katikati, watu wengi wakaanza kusema hawa wanaonekana hawako sawa kwenye mahusiano yao, na mpaka amekiri kwamba alitoa pete kidoleni ya ndoa almost mwaka mmoja na nusu ndio imekuja kurudishwa jana.
Zote hizo ni kiki tu, ni drama. Watu wazungumziwi sasa. Kuwa anatafuta kitu gani ambacho kifanye ili wapate kuzungumziwa, na shagundua kabisa Bongo wanapenda vitu fulani. Kwa hiyo na wenyewe wanapita humo. Ukifuatilia wasanii wengi ndio vitu ambavyo wanavitumia, waishi maisha ya ukweli, yani maisha mtandaoni, yani wana fake sana. Yeah.
Kwa upande huo bana, tumeona pia miongoni watu wakizungumza kwamba mapenzi yale ya distance love, kwamba eti mpenzi wangu yuko China, mimi niko Tanzania, inakuwa ni ngumu sana, na ndio source kubwa ya hao wawili kuingia katika mfarakano huo, kwa sababu mwanaume tunaona kazi zake zikiwa nyingi sana anafanyia China, na mwanamke tumeona yuko kazi zake nyingi yuko hapa nyumbani.
Yeah, pia inawezekana kuna ukweli, ila pia inawezekana kuna uongo, lakini wasanii automatic Tabia zao ndio hivyo. Lakini hiyo pia nayo inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu unamwacha mbali afu unakaa hivi. Kila mtu atakuwa na hisia zake. Huyu anahisi huyu huyu na hivyo yani.
Mchiti.
Kwa hiyo tofauti na ile wakiwa karibu kidogo inakuwa inasaidia. Ila mimi na imani kabisa hilo ilikuwa ni kiki.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia tumeona rafiki yake wa karibu Bwana Aunty Ezekiel baada ya kufanyia mahojiano mawili matatu akazungumza na kuonyesha kulipokea swala hilo kwa mikono miwili na kufurahishwa sana. Lakini kitu kingine pia akaulizwa, je, kuna uwezekano wa wewe pengine mkigombana na Kusa au Baba Nono kuja kuanika mambo mtandaoni? Akasema mimi sio shida zangu, ila namshukuru Mungu mtu ambaye nimempata ambaye ndio huyo Kusa, kwamba sio mtu wa kupublish kila kitu masuala ya kifamilia mtandaoni. Kwa unavyoona wewe, unadhani kwa nini hawa wamekuwa na weakness kubwa kina dada kwenda kupublish sana masuala ya ndani huku mitandaoni?
Ndio maana kama nilivyokuelekeza hizo ni kiki. Mtu yeyote akajitangaza eti nimeachika si nini. Ushaona? Kwa hiyo kabisa yani washagundua wabongo wanataka nini. Ndio maana Diamond na Zuchu kila siku unaona tumeachana, watu tumerudiana, tumeachana, nitamuoa si nini. Yaani mpaka watu washaanza kuwachoka. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wasanii watashindwa hata kuzingatiwa na jamii kutokana na uongo wao wanaotumia. Tofauti na Marekani. Unaona wasanii wa Marekani, yani mtu anaongea hiki kitu cha kweli.
Na iko serious.
Hivyo serious. Yani wale wanaishi huko wamenyoka, tofauti na wasanii wa Bongo.
Kwao ni pia kutokana pia na swala zima la government ya kule wenzetu na huku ziko tofauti, ndio maana hata kumekuwa na uhuru fulani wa kupitiliza huku kwa wasanii wetu.
Waafrika wengi. Labda kwa sababu wenyewe labda pengine serikali yao inawekea mipaka, ushaona.
Umenyoka.
Yeah, na imani hata uhuru ungekuwepo watu wangenyoka. Wewe mtu anaanza kupublish si naenda mahakamani si na nini na nini.
Anahusisha mpaka mahakama.
Kwani asiende moja kwa moja afu mpaka anaandika?
Muhimili unaojitegemea
Kwani asingoenda? Ushaona.
kwaja kuona papers za divorce.
Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili watu warudi mjini, watu wa biashara zao, biashara wanakuta zimebuma, tunafanyaje sasa? Ngoja hapo tutengeneze kitu. Watu watazingatia.
Lakini mwanadada ambaye anapambana sana kuingia katika mtandao wake, mara nyingi siku hizi amekuwa akiposti sana biashara zake, sio wa kuposti posti sijui maana nini na nini, tofauti na mwanzo.
Sasa kupitia hivyo watu wengi watavutika, wataenda kumwangalia. Ameachika. Kwa watagundua afu ana nguo. Ngoja tu nikamsupport. Unajua zi? Sometime moja anatengeneza huruma, unajua ila ile huruma ile asijishushe brand kwamba eti anatia huruma. Sasa unajua ile ngoja nitengeneze tukio hili hapa. Yeah.
Yalikuwa amezuka mengi pia kwa upande wa bibi Aunty Ezekiel, lakini tumeona wako kimya. Unadhani kwa nini? Aidha ni kukua au pengine kwa moto kuachana masuala ya kila kitu kushare huku, wacha tufanye biashara tu na Kusa.
Sasa wale ni wapenzi, kwa hiyo huwezi kuwajaji eti kwa nini wamekaa kimya. Alafu ukiangalia ni wanafamilia, ushaona. Kwa hiyo hivyo wameamua watengeneze maisha, wanatengeneza maisha.
Ukizungumzia familia pia, Wolper naye familia mbona alikuwa nayo na Lichi.
Sasa kila mtu na akili zake, huwezi ukaforce eti mbwa akale mua. Ndio maana unakuta mwingine kuna rais, kuna mbunge, kuna nini, kila mtu na akili zake na bahati yake alipofikia, ushaona. Kwa hivyo, yani kuna watu wengine wapo mtaani na wanaishi maisha mazuri kuliko hata wasanii wanaishi maisha ya mahusiano miaka buku. Ya, mpaka wanazeeka.
Okay. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Mchango wako pengine au pengine ni comment gani kwako kwa vijana sasa wenye tabia kama hizo za kutaka kupublish kila kinachoendelea ndani? Bwana mke wangu anilizishi, mume wangu anilizishi, hivi na vile, tumelala njaa, hajaniachia hela. Una lipi la kuwashauri?
Kwa sababu washashauriwa na viongozi wa dini huko, hata wakati wanafunga ndoa.
Lakini kuna kujisahau binadamu.
Aweza kabisa, ni mtu mzima mpaka ameamua kuishi na mwanamke, kwa hiyo lazima azingatie. Waendelee hivyo hivyo, wapublish huko.
Kuwapa kiapo.
Kuna faida watazipata, lakini baadaye kwa watoto wao watakuwa wanaona, kumbe wao wanafanya hivi na hivi. Ni utoto. Yeah.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa ambao ulikuwa umetupa muda wako toka tulipokuwa tumeanza mpaka tumefikia hii tamati. Tuna sign out. Tukutane muda mwingine hapa hapa Fety Media. We love you so much. Bye bye.